Piga kichwani. Fumao ana shairi lake. Si ndio bwana? Kabla sijakuleta au uje kwanza ndo maswali haya. Njoo. Njoo wapigie kidogo flavor ya piga piga kichwani ukoje. Alafu twende sasa kwenye maswali. Piga vitu baba.
Wananchi, wananchi kidogo Ally Kamwe. Influencer Godi na wenzake kidogo wajue kwamba nyundo limefika. Nyundo
Kesho Mbagala tuje na nyundo tu. Sasa kichwa unapiga kichwa na tatizo. Ni mwendo wa manyundo tu hapa.
hapa nikisema twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu, au sio? Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Zipo siku nyingi za muhimu, sherehe na birthday, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day, ila haizidi utamu wa siku ya Yanga Day. Siku yetu adhimu, twendeni tukaienjoy. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Yanga tumeshusha vyuma vyote vinajua boli. Konte Asinki Kouma Edmundi na Boeli. Afrika itasimama kulipisha jambo hili. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Celestini Ecua fullback Shabalala, Muhammad Doumbia winga ofenchi Kola. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Sijasikia miruzi Yanga mkishangilia, kwa kocha Romain Folz lazima wataumia. Kashaianda dozi minuno kajisunjia. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Weka tiketi yako na itunze mfukoni, na usije peke yako, wasituwe na majirani. Twenzetu ni kwa Mkapa tukapige kichwani tu. Asante mwenyekiti.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ukitembea sasa hivi ukipishana na mwana Yanga ameshika nyundo lake, usijiulize mara mbili, jua tupo kazini. Operation gonga vichwa inaanza sasa. Operation gonga vichwa inakwenda kuanza. Si wanajizima data, hawaelewi. Yaani hawakomi, si sugu. Wao si sugu. Operation gonga vichwani inakwenda kuanza sasa. Kisugu si ndo sugu? Au si sugu? Na upala yule. Nyewe mnaojiji yule, mwambieni mdogo wako ALLY Kamwe amesema anataka dini na hicho kichwa hicho. Nigonge kile kichwa kile. Maana kakaangu yule sugu yule. Kila tukimshona haelewi. Sasa mwaka huu tumemalizana. Ni hivi T. Dubai au Dodoma. Karibuni kwa maswali. Haya GSM Water yanakupa yanalisha nini? Mate. Mlimi unakuwa laini. Kwa sababu ukimtazama Mohamed Doumbia kwa dakika 90 unaweza kusonya uwanjani mpaka mate yakauka. Kidogo. Huyo ni Mohamed Doumbia AI, artificial intelligence. Kwa hiyo wanayanga maji muhimu. Pia kumuona Doumbia, yaani majukwani kule. Unajua kuna ile pasi watu wote unajua hii pasi anapewa Israel Patrick Mwenda. Sasa Doumbia hizo pasi apigagi. Pasi mwenyewe mmeona wote sio za Mohamed Doumbia. Yeye huwa anafanya kama anapiga hapo Shabala.
Tuliona Young Africans ambayo ina siku 10 ikicheza pale Rwanda na ikapata ushindi mzuri.
Yes.
Kwa kuwazungumzia hawa wachezaji kina Mohamed Doumbia, Na hizi siku ambazo wamezipata pale Avic Town, chemistry yao unaiona inaendana na kupiga kichwani?
Sasa shehe, tungekuja na hiyo kama hatujaona timu. Hivi unafikiri kipindi kile nimesema Yanga ni gusa achia twende kwao, hamkuiona? Hamkuiona Yanga kwa nagusa inaachia na kwenda kwa watu? Mimi nikienda mazoezini naona hapa kinaandaliwa nini? Hasa mwaka huu unaona tu roho mbaya imetawala pale Avic. Naona mauaji tu. Yaani sioni kama kuna watu pale wamejiandaa kuja kucheka na watu. Sioni mimi. Kuanzia kocha nikimuona ni watu wamejiandaa kuja kufanya mabalaa. Ndio tukatoa hii. Yaani hii Yanga kuwa na jeuri na nyundo letu kulitangaza. Hiyo jeuri ni timu kaka. Lasini Koma juzi kampa kazi mzee Mpogolo, alipiga shuti likapita kwenye nyavu likatoka nje, ameenda kuokota mpira kilomita kama 10. Lasini Koma pale hapo mbali. Mnabisha mlikuwepo? Lasini Koma hatari ndugu yangu. Hiyo kitu ni hatari. Sasa wewe timu kama hiyo unaishuhudia, unamuona Musa Bala Conte. Yaani anakaba ile eneo katikati ya uwanja ile. Sio mtu. Mwalimu juzi alikuwa anafanya mazoezi katikati ya uwanja pale. Anatuma viungo wengine kukatisha pale na vitenesi. Bwana anaona kitenesi na mtu anazuia vyote. Musa Bala Conte. Mwalimu siwe na nyundo. Tunaokuta unaitwa Frank Yasinki. Hapo tulikuwa hawajarudi bado Baka na Jobu. Tukamwona Asinki na Mwamnyeto mechi na Tabora. Waulizeni. Kwani namba zao hamna? Hao walikuwepo wa Tabora. Waulizeni mliona nini? Mauaji. Hiyo timu ndio imetupa kiburi cha kuamini kwamba Yanga msimu huu unaokuja, Yanga haitagonga maeneo mengine. Yanga haitapiga sehemu nyingine za mwili zaidi ya kichwa tu, ndugu yangu. Ni kichwa tu. Sasa ile Yanga mlioiona Rwanda ni siku 10. Tena 10 zenyewe za mazoezi ndio tumeanza. Sasa hivi tunakaribia wiki sio tatu ngapi? Yaani tushajipata. Ndio maana dozi ilikuwa inakwenda, sasa hivi imeanza kukolea sasa. Inapanda. Tushajipata. Chemistry, biology, physics, mathematics zote zimeshakusanywa kwenye mkoba wa Romain Folz. Vitu vinatoka sasa hivi. Ndio maana ukimuona Dumbia, ukimuona Kuma, ukimuona Bala Conte, ukimuona Offen Chikola. Hivi mmefuatilia hapa katikati hapa Offen Chikola, mmefuatilia? Watanzania wanalia. Offen Chikola mbona timu ya taifa wanalia Watanzania. Wanaangusha machozi. Tukamwambia heshimuni maamuzi ya mwalimu. Offen Chikola bado anatengenezwa. Sasa hivi amekwenda Edmund John, Offen Chikola atakwenda. National team material hizo shehe. National team material. Katikati mmesikia hapa sakata la Chadi hapa. Simesikia Chadi wamekwenda kuleta barua wanamtaka Celestine kuwa na Lasini Koma. Yaani wanatumia huyu mama yake sikazaliwa hadi kule. Tumshawishini quality hizo national team material zote hizo. Hiyo ndio imetupa kiburi kuamini kwamba tunayo timu ya kupiga watu kwenye vichwa. Swali la pili kama lipo. Kangu naweka. Lakini bahari haiangalii ukubwa, inaangalia unajua kuogelea. Sasa wapelekee taarifa bandari ya Kenya. Waogeleaji hawa sio waogeleaji wa kawaida. Hawa ni mabaharia wenye nyundo. Waambeni hawa sio waogeleaji hawa wa kawaida. Mtu ana kitambi kwenye swimming katoka. Waambie Yanga Afrika ni waogeleaji wenye nyundo, yani mabaharia wenye nyundo. Sasa wewe kamfuate baharia kwenye maji akiwa na nyundo lake, unapotea kaka, unapotea. Wewe na wewe nenda kwenye page yako ka comment chini, waambie bana Yanga ni mabaharia wenye nyundo. Nyie sasa nyie bahari mko tayari kupokea mabaharia wenye nyundo? Waambie. Lete swali.
ALLY Kamwe, mna kauli yenu ya nyundo, lakini sawa
Itamke vizuri. Kauli yenu ya nyundo vipi? Huwezi kusoma?
sawa, mnapiga kichwani, sawa, kichwani tu, sawa sawa, kama ulivyosema, narudia kama ulivyosema.
Sema tunapiga kichwani tu. Tunapiga kichwani tu. Sema. Ehe.
Kwa kauli kama hiyo, manake mnakuja na tishio kubwa sana, lakini mnaenda kucheza timu la Bandari.
Kwa ukubwa wa Yanga, watu walitegemea kuiona timu ambayo ina ukubwa unaostahili, lakini Bandari ukiangalia rekodi zake msimu uliopita kwenye ligi ya Kenya ni ya 8. Tutegemea tuone timu za juu kabisa ambazo za kushika pengine ilikuwa bingwa au sijamaliza, bingwa au inaenda kushiriki mashindano ya kimataifa
Bwana, swali lako nimekuelewa. Wewe niliona mahojiano yako. Niliona huyu alifanya mahojiano na watu wa Kenya. Niliona mahojiano yako. Very good. Na ulikwenda hatua moja ya mbele. Timu inapotangaza timu kucheza nazo, huyu bwana akaenda kufanya follow up, kufuatilia hiyo timu, wachezaji wake na mazingira yake. Na akaja na conclusion kwamba Bandari imeshika nafasi ya 8, sio timu kubwa Kenya. Kenya bingwa mwaka jana ni Polisi. Si ndio? Si ndio eh?
Yeah.
Tumemkosa Polisi. Na ratiba pia zilikuwa zinabana. Ligi nyingi zimeshaanza sasa hivi. Kwa timu nyingi zipo kwenye ligi. Timu pekee kubwa iliyobakia inayoshika nafasi ya 5 kwa ubora kwenye CAF, tulipeleka mwaliko mpaka leo hajajibiwa shehe. Sasa tufanyeje? Kwenye mechi nilitamka hadharani kwamba timu nyingi ziko bize, ligi zimeanza. Nilisema mimi sipo, ligi zishaanza, ligi zinachezwa. Tukaangalia kwenye ukanda huu kubwa tukamuona, na kila siku anasema anashika nafasi ya 5. Tukatuma barua, jamaa tuchezeni basi na sisi tupime. Majibu mpaka leo share, tungecheza wenyewe sasa mechi. Kama mkubwa anaogopa tuchukue wengine. Kujibu swali lako niendelee. Wewe si unahamu wakubwa waje? Si hamu yako na shauku kwamba Yanga icheze na wakubwa?
kama Gor Mahia hivi
Sasa sio bingwa pia huyo.
angalau.
Hamna angalau kwenye ubingwa. Hamna bingwa wa angalau. Wewe usiwe na haraka. Ili nyundo hili shehe, umeona mkono mkubwa wake na kumelemeta. Kazi yake haiwezi ikaisha tarehe 12. Ili nyundo ni endelevu. Wewe utatafuta wakubwa, unawajua wakubwa, utatuletea. Sitaruka nao, sio na wasiwasi.
Kwa maana yake hiyo tarehe 12 tusichukulie kama nyundo inaenda kutumika, maana yake ni kama nyundo kwenda kuongea mende.
Nimekwambia haitaishia kazi yake tarehe 12. Yaani tutatumia pale, alafu wewe utatuambia sasa Yanga kuna mkubwa huyu. Njoo na nyundo lenu, itakuja hilo nyundo. Sio na wasiwasi. Usiwe na mashaka kabisa. Wewe muhimu tu siku hiyo timu kubwa ikija na nyundo langa likiwa kazini, usivae nguo nyeupe. Damu tunakuchafua. Njoo na nguo nyeusi hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Swali lingine kiongozi.
Asante sana Mwalimu. Miongoni mwa vitu ambavyo watu.
Morocco, kocha wa timu ya taifa akaamua leo kwamba nakaa nao hawa mwaka mzima siwarudishii Yanga, bado Yanga haitayumba. Yaani Morocco akaamua tu bwana, sasa mimi na Julio tumekubaliana, Baka, Jobu, Muda, Shabalala wa kwetu huyo Shabalala na Mzize wasirudi mwaka mzima, na Yanga itakuwa tishio bado. Kwa nini? Kwa sababu ya quality. Yaani national team material moja inacheza, nyingine ipo. Tunaye Kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto, national team material hiyo yuko pale. Tunaye Frank Assinki, tunaye pale, simuona kaondoka Musa Barakonte, tunaye pale Dogo Janja Casemiro. Huyu namrudia kila siku, huyu Casemiro namsema kila siku. Wanaogula wamemuona hao, nyewe waandishi bado. Namrudia kila siku Casemiro, Kadirini Casemiro, Casemiro ndio mchezaji pekee wa Yanga ambaye sasa hivi ana nyimbo. Yaani tumemtungia mpaka wimbo. Nipe kidogo.
Casemiro, Casemiro, dalili ya uzima.
Casemiro. Hapo kashaua mtu. Yaani ukisikia wanaanga wanasema Casemiro, Casemiro, dalili ya uzima. Ujue tayari damu zishamwagika. Watu wanamuomba Casemiro uzima tu kuwepo, watoke salama, wana familia hao. Yule mtoto ni hatari Zanzibar hapo kisiwani. Kwa hiyo Hemedi Morocco akiamua akae na Mudathiri mwaka mzima, tuna material nyingine kutoka Zanzibar, Casemiro itakiwasha. Unaelewa vizuri? Maana yake tumesheheni ubora. Uzuri za national team, our players wametrain na walimu wetu wanafuatilia pia program na maendeleo yao kule. Kujua, kwa sababu unajua kuna issue hapo ya fitness, issue ya nini, alafu tactical. Kwa uwezo wao wachezaji wetu wakubwa hawa ambao wamekuwa national team, wanahitaji siku tatu tuna Romain Folz. Kuambia mwaka huu tulikuwa tunapitia wapi, sasa hivi mnapitia hapa. Sababu unajua Yanga ukizungumza X factor players tunao kama 70 pale.
Yaani tunaamua leo X Factor awe nani? Awe Dumbia, X Factor awe Pacome, X Factor awe Maxi, tunachagua X Factor awe Kua, X Factor awe Mzize, X Factor awe Dube. Na waandishi hamjajua maana ya X Factor player. Wenda mmeripoti hamkudigi X Factor player maana yake ni nini? Unajua X Factor ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mechi. Nasema ni X Factor, yani ana factor ya kipekee ya kuamua tukio. Haya, tukubaliane. Kama mlikuwa mnasoma shule darasa la pili, sio la tatu, la nne, sio la tano, ngapi ilikuwa? Si mlikuwa mnaona maswali yenye mwalimu anaandika, nyie hamjashiriki kwenye kuandaa vitu, anakuja kwa X yangu iko wapi? Uliandaa na nani? Tulikuwa tunauliza swali, find X, kaificha mwenyewe, anatuma sisi. Hizo X ndo zinakuwa kwamba kwenye timu ni invisible material ambazo zikitokea zinaamua mechi. Haya, niwaulize swali. Max hawezi kuamua mechi? Mzize haamui mechi? Pacome haamui mechi? Wake Pacome unajua ni X tatu. X X X factor. Kwa X tatu. Tafuta X, ujue Pacome utafuta X tatu. Kwa sababu anaweza kuamua kulia, anaweza kuamua kushoto, anaweza kuamua shinteni pale. Wewe unapokuja bleach na kupokea hiyo. Utakapokuja ndivyo profesa, ile ni X tatu. Kawaambieni Profesa Pacome ni X tatu. Sasa ule Pacome wa X moja ni ule 26. Huyu namba 10 huyu. X hizo. Swali lingine. Hali nzuri. Na bwana Yanga, huu mlango wa kudiscuss masuala ya Mzize tumeshaufunga. Tumeshatangaza kijana anasalia klabuni kwetu msimu ujao. Baada ya kukata simu wakaanza kujadili pale. Wakawa wanasema mpira wetu umekuwa sana. Tumeendelea, kama Yanga inaweza kukataa billions of money, maana mpira wetu umekuwa. Nikawarudia. Nikamwambia hapo mnachanganya. Semeni Yanga imekuwa, sio mpira wetu au timu zetu zimekuwa. Semeni Young Africans Sports Club imekuwa. Timu gani nyingine hapa nyie mkifunga macho inaweza kukataa dola milioni 1 ibaki na mchezaji kutafuta ubingwa wa Afrika? Tajieni moja kwenye, sio Tanzania, kwenye ukanda huu. Moja tu, haipo. Kwa hiyo nikawaambia hapo mnapochambua hapo mnakosea kitu. Semeni Yanga imekuwa, Yanga imeimarika. Sasa huo uimara wa Yanga ni uimara wa kiuchumi, sababu unapomkeep mchezaji wako bora, maana yake una keep na maslahi yake. Tunayalipaje haya? Lazima wanachama wa klabu waliokuwa nyuma ndio wana support. Kwa ile tofali la ubingwa, jeuri yake ndio hii sasa. Yaani ndio kama tofali la ubingwa, jeuri yake ndio hii. Kwamba tuna uwezo wa kumwambia mtu yoyote Afrika hii kwamba huyu mchezaji tuna kazi naye, baki. Na anabaki, na anabaki kweli. Na mchezo anabaki amenuna. Si mnamuona Mzize? Na anafurahi, ana enjoy, anakula raha. Sio unambakisha mchezaji uso umeumuka namna hii, hasira. Mzize kabaki Young Africans na tabasamu lake. Hapo inakuuma. Kabaki na smile Clement Mzize. Anajua ana kazi ya kuwahudumia wananchi, ana kazi ya kuwapa raha mashabiki wa Young Africans. Kwa hiyo tukamwambia Mzize, salia na nguvu ya wanachama ndio inakubakisha wewe. Kwa hiyo cha kusema ni cha msingi na wana Yanga, kuanzia tukio la kesho pale Zakhem, tunanunua tiketi, lakini usisahau kujisajili kwa sababu bado klabu yetu inabidi iwe imara. Baada ya wiki wananchi, tuna ngao ya jamii, tuna mechi kwenda Angola, kuna gharama za safari hapo, kuna accommodation za players kule, kuna maandalizi mengi kwa msimu kwa timu. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Yanga tusisahau wajibu wetu wa kulipa ada za wanachama. Kufikia hapa niseme asanteni ndugu zangu waandishi wa habari, tukutane kesho Zakhem kwenye uzinduzi wa hamasa ya wiki ya wananchi. Na nampenda. Si ndio bana? Kabisa. Nampenda, ni msanii mzuri. Na haya matamasha hayapo kwa ajili ya kuharibu kazi za wasanii. Si ndio bana? Kwa hiyo mimi siwezi kukaa kusema kwamba huyu sio msanii, hapana. Ni msanii mzuri, msanii anayefanya vizuri. Ila sisi Yanga sasa tulimuona Mbosso anafaa kutumbuiza hapa Jangwani kwenye sherehe za ubingwa. Benjamin Mkapa tuna msanii wetu. Sio leo hali nzuri.
Msanii mkubwa. Lakini kama Yanga tuliona ile sherehe ya ubingwa hapa Jangwani, Mbosso anaimudu, tukamleta, si aliimudu? Tunapokwenda Benjamin Mkapa tuna mtu wetu pale. Sasa wao kwenye kupapatika ndio sisi tuna mtu wetu shehe, na tutamtangaza. Wewe vuta subra. Hii kupiga kichwani unajua iko mpaka kwenye burudani. Utakuja kuona tuna msanii ambaye kesho tutatoa kwanza listi ya kwanza za Kiempa. Alafu siku ya Ijumaa, yaumu Jumaa, tutawatangazia sasa hivyo visiki vingine vya burudani. Ni international kaka, international standard. International standard. Kama hujawahi kuperform kwenye majukwaa haya ya nini inaitwa? Matuma kubwa kubwa, matuma kubwa kubwa ya muziki ya twaje? Sio Grammy Awards, MF nini? Nini BET sijui nini hayo. Hujawahi kualikwa wewe kwenye matamasha makubwa labda ya kimpira, sijui AFCON, sijui World Cup, sijui CHAN, sijui wapi. Hujawahi kwenda kualikwa huko? Ah, wewe kwenye A list ya Yanga hapo tutakuwa. Hii ni international standard, tumekwenda juu shehe. Tunataka mtu anayekuja pale awe na vitu vingi kwa ajili ya kuwaburudisha wasanii. Kwa hiyo Mbosso sisi haitufaa kwenye wiki, kwenye nini, kwenye sherehe zetu za ubingwa. Na alifanya vizuri, hatumsemee vibaya, na kama ana muda pia tualika za kiemu aje, tunajua aje, lakini Benjamin Mkapa Yanga tayari na msanii wake, kwa sababu tamasha hili Yanga wameseti viwango hivyo va kina BET hivyo viwango vikubwa performance. Kwa hiyo tumefikiria huko. Kwa hiyo Mbosso aendelee na shughuli yake, akawa burudani watu wengine, hakuna shida. Sisi tuna target yetu na tumeifanikisha tayari. Huku maswali hamna.